Siku zote inapotokea vita, waathirika huwa ni raia wa kawaida ambao wala hawajashika mitutu na kwenda katika uwanja wa vita. Ndivyo ilivyo huko Gaza ambako taarifa zinasema kuwa watu 20 waliokuwa wakijaribu kupata mgao wa chakula wameuawa kutokana na machafuko na ongezeko la hatari katika kituo cha usambazaji wa misaada kusini mwa Gaza. Hii ni TriGen Media, mimi ni Jennifer Mwidete. Kwa mujibu wa shirika la kibinadamu la Gaza linaloungwa mkono na Marekani na Israel la GHF ni kwamba watu 19 walikanyagwa hadi kufa huku mmoja kati yao akichomwa kisu hadi kufa katika tukio hilo kwenye eneo la GHF huko Khan Yunis. Hata hivyo, zipo taarifa kuwa machafuko hayo yalisababishwa na wanaohusishwa na kundi la Hamas. Taarifa kutoka hospitali ya Nasser iliyopo Khan Yunis awali zilisema kuwa wamepokea miili ya watu wapatao 10 waliopoteza maisha kutokana na kukosa hewa baada ya kituo hicho cha misaada kufungwa wanausalama. Raia wa Palestina wamekuwa wakiuawa kila mara katika eneo hilo wakati wanapokuwa katika harakati za kujipatia misaada katika vituo ikiwemo chakula tangu mwanzoni mwa mwezi Mei. Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema kuwa hadi sasa ina taarifa za mauaji ya watu 674 katika maeneo manne ya GHF kusini na katikati mwa Gaza ndani ya muda wa wiki 6 zilizopita pekee. Hii ni TriGen Media.